Ikiwa wewe unajibadilisha ngozi yako kuwa ngozi nyeupe, mwenzio mwanadada Karine Jean Pierre ngozi yake nyeusi imeweza kumpa mafanikio makubwa baada ya kutangazwa kuwa katibu na mawasiliano katika ikulu ya rais wa Marekani Joe Biden. Mtu mweusi wa kwanza kuteuliwa katika ikulu ya WhiteHouse kuwa katibu mkuu wa mawasiliano katika ikulu ya rais wa Marekani Joe Biden. Rais wa Marekani Joe Biden amemteua Karine Jean Pierre kuwa msemaji wa ikulu ya WhiteHouse na kumfanya kuwa mtu wa kwanza mweusi kushika cheo hicho cha hadhi ya juu katika ikulu ya nchi hiyo, kwani historia haijawahi kutokea kwa mwanadada mweusi kuwa kiongozi mkubwa katika ikulu ya rais wa Marekani pale katika jumba la WhiteHouse. Jean Pierre mwenye umri wa miaka 44 aliwahi kufanya kazi kwenye kampeni ya rais mstaafu wa Marekani Barack Obama mwaka 2008 na mwaka 2012 na pia kwenye kampeni ya Joe Biden mwaka 2020 kabla kujiunga na timu hiyo ya rais huyo Joe Biden. Mwanadada Karine Jean Pierre mwenye umri wa miaka 44 ni mwanadada ambaye aliwahi kufanya kazi chini ya Rais Barack Obama kuwa mtu wake wa karibu. Uzoefu na uadilifu wa mwanadada huyo Jean Pierre umemfanya Rais wa Marekani Joe Biden kumwamini na kuweza kumpa nafasi ya kuwa ikulu na kuwa msemaji wa jumba hilo la Kimarekani WhiteHouse. Mwanadada baada ya kuteuliwa kuwa msemaji wa rais wa Marekani katika jumba la WhiteHouse, kiukweli binafsi hakuweza kuamini, kwani baadhi ya watu wa karibu mwanadada huyo waliweza kushtushwa na maamuzi aliyoyachukua Rais Joe Biden. Wamarekani siku zote wanaamini kwamba ngozi nyeusi haiwezi kuwa mtu mwenye thamani katika nchi hiyo ya Marekani. Utofauti wa ngozi nyeusi na utofauti wa ngozi nyeupe, baadhi ya raia wa nchi hiyo ya Marekani wao wanaamini kwamba ngozi nyeusi haina thamani kama ngozi za kwao zilizokuwa ngozi nyeupe. Rais wa Marekani Joe Biden baada ya kuamini uzoefu na uadilifu na umahiri wa kazi ya mwanadada huyo Pierre ameamua kumteua kuwa msemaji wa ikulu katika jumba la WhiteHouse, kwani ubora na utendaji kazi wa mwanadada huyo Joe Biden ameweza kuvutiwa na kumteua kuwa msemaji wa jumba la ikulu la WhiteHouse. Wamarekani siku zote wanaamini kwamba mtu mweusi siku zote kwao, kwa upande wao, wao wana thamani kubwa, si chini ya watu wengine wanavyotarajia. Mume wa Karine Jean Pierre, kuna kipindi kulikuwa na sintofahamu baada ya kuamini mafanikio ya mke wake Karine Jean Pierre kuwa na mafanikio makubwa, kwani Waswahili wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume siku zote nyuma yake kuna kuwa na mwanamama, na Waswahili wanasema pia kwenye mafanikio ya mwanamama nyuma yake kuna mwanaume. Mafanikio ya Karine Jean Pierre kuwa msemaji wa ikulu ya WhiteHouse ya Marekani, haya ni mafanikio yaliyosababishwa na mume wake kwa kumpa moyo kila hatua anayoipiga na kila majuto anayojutia.
Mume wa kwanza kumfariji kwa changamoto zote zinazotokea mbele yake. Mwanadada Karine Jean Pierre ni mwanadada aliyeweza kuthubutu na kuwa wa kwanza kuamini kile ambacho anachokiamini na leo kimeweza kumpa mafanikio makubwa. Siku zote kuwa msemaji katika jumba la Rais WhiteHouse si jambo la kawaida, na ukumbuke kwamba mwanadada Karine Jean Pierre ni mwanadada mwenye rangi nyeusi. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz ama tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com. Hii ni news area iliyotoka kule katika nchi ya Marekani katika jumba la WhiteHouse, jumba la Rais JoeBiden.